Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.
Kwa kweli mimi nasikitika sana. Huyu Mzindakaya nimemfundisha kate darasa la 7 na la 8. Alikuwa anasoma hapa Sumbawanga, baadaye kaamua kuhama akaja kwenye shule yetu kule. Nimemfundisha kama nilivyosema darasa la 7 na 8. Alikuwa ni hodari sana shuleni, alikuwa ni mwelekevu na maendeleo yake yalikuwa mazuri sana. Ndio maana alipomaliza darasa la 8 hakuishia hapo, hakukata tamaa. Aliamua kwenda kuendelea na masomo ya secondary huko Uganda. Alipotoka kule Uganda, mimi nilimkuta baadaye yuko hapa kama bwana maendeleo.
Darasa la 7 na la 8 unakumbuka ilikuwa mwaka gani?
Mwaka 50, ngoja, 59, 60.
Namna unavyoonekana unaonekana bado uko strong, una nguvu. Sasa hivi una umri gani?
Mimi Septemba nitakuwa 85. Septemba tarehe 2. Ndio.
Walimu mnaonekana hamzeeki haraka sana. Labda unaweza kueleza siri ya wewe kuwa katika hali kama hiyo?
Nadhani ni mazoezi na kujitahidi kuepukana mambo, kwa mfano kuvuta sigara na ulevi wa kupindukia. Haya mambo haya yanazeesha sana, na kupata chakula cha kawaida, chakula kizuri.
Labda unaieleza nini jamii sasa, watu waige nini kutoka kwa mzee Mzindakaya leo ametutangulia mbele ya haki?
Mzindakaya ni mtu mwenye ni mtu hodari, ni mtu ambaye hapendi kushindwa. Ndio maana amejiendeleza kutoka pale alipo. Nakumbuka nikiwa Morogoro kama afisa elimu wa wilaya kule, na yeye akiwa mkuu wa mkoa, alikwenda Mzumbe ili apate na ukampokea ili apate masomo ya juu, ajielimishe zaidi, aweze kuendesha taifa hii vizuri zaidi. Watu wenye nia mbaya wakapiga kelele, kwa nini mbona hana form 6, kwa nini aingie Mzumbe, kwa nini afanye hivi? Haikumkatisha tamaa, aliendelea kusoma kwa barua, masomo ya kuagiza ya barua mpaka akafika hapo alipofika, mpaka Marekani vile vile kajiunga na chuo kule, kawa anapata masomo ya maandishi. Na alipokuwa anakabidhiwa degree hiyo, alinichukua bungeni pamoja na viongozi hawa kwenda kushuhudia anavyopewa hiyo honorary degree. Kwa hiyo kwa kweli cha kujifunza ni mtu kuwa na bidii, kutokata tamaa, kutoridhika. Kutoridhika. Ni mtu kabisa asiyekubali kushindwa, anataka kusonga mbele, na alipenda vile vile wananchi ama aliowaongoza waige mfano wake. Tungefika mbali sana.
Wewe kama mwalimu wa Dr. Mzindakaya, una kitu gani cha kujivunia haswa kwa Dr. Mzindakaya?
Najivunia huyo mtu kwa sababu hakuniangusha, hajawahi kushindwa. Miaka 45 kama mbunge si jambo dogo. Maana yake unajua kuishi na wale watu wanaoongoza. Kwa hiyo hilo najivunia sana.
Wanasiasa wa sasa hivi wajifunze nini kutoka kwa Mzindakaya?
Kutoka kwa Mzindakaya ni ushirikiano. Ushirikiano. Wasidharau watu wa ngazi ya chini, ngazi ya juu, wote kwao wawe ni watu ambao wako karibu, wawe karibu na watu.
Okay, labda kwa kumalizia tutambulishe majina yako na sasa hivi unafanya shughuli gani?
Mimi naitwa Peter Claver Mtuka. Sasa hivi mimi ni mkulima wa kawaida. Nalima mahindi, nalima maharage na kufuga kidogo. Basi ndio maisha yangu ya sasa. Nashukuru sana. Asanteni sana.
Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.